Chache zilizopita, mitandao ya kijamii na makundi sogozi ya kimtandao yaliona maudhui ya picha mjongeo yaliyomwonyesha mtoto Ridhiwani Asher akiwa ametengeneza michoro ardhini inayoonyesha umahiri wa kimipango wenye upevu kuliko umri wake wa miaka 13. Kwa mujibu wa mama yake, Watanzania na dunia kwa ujumla wasingemfahamu kijana huyo haraka kama isingekuwa uamuzi wa mjomba wake wa kutengeneza video ya kazi za mpwa wake na kuzisambaza mitandaoni.
Ndio mjomba wake akaja juzi akasema, sasa mama, huyu ndio kipaji chake. Ulianza kusukumana naye yuko ana miaka 3. Shule kagoma. Anasema yeye ukimuuliza maswali anasema mimi labda nikasomee mbali, lakini hapa somi na vitoto vidogo wananizomea kwanza. Nikamwambia kisa cha kukuzomea wewe ni kigugumizi hicho unachoguguma guguma unachanganya, ndio maana walimu hawakuelewi. Akasema sasa mama, mimi nifanyaje? Nikamwambia basi sawa. Tukamwacha akaendelea kutengeneza vibarabara vyake, ndio kama hivi mmeviona.
Mama wa Ridhiwani Asher anasema mwanaye hakuwa shabiki wa kwenda shule kusoma. Ridhiwani mwenyewe anaeleza matatizo aliyokuwa akikumbana nayo shuleni kwenye shule ya msingi aliyokuwa akisoma.
Nikaacha shule, nikamwambia hivi mwalimu, mimi hapa mimi tumbo lina nyuma, ni kila siku namwambiaga mwalimu hivyo. Haya, kuna leo hivyo siku nyingine sijaja, mwalimu akaniambia sijui anataka anipeleke darasa la tatu. Nikamwambia hivi mwalimu, bwana sijamwongosha kitu chochote. Haya, siku ya pili nimediriki kwenda shule siku zote, ndo nikaja hapo Kinangali.
Kwa hakika mama huyu Vumilia amevumilia mengi kutoka kwa mwanaye, na hapa anasimulia yale yaliyokuwa yakimkera kutoka kwa mwanaye.
Namwandaa vizuri hapa, anaenda shule, lakini shuleni saa 4 haingii darasani, kumbe anaingia kwenye michezo yake huko mtanana, anarudi mwekundu. Maana nachogundua kuwa akatoka kule anakuja na vikokoto kokoto vijiwejiwe kaokota okota, akuja kutengenezea lami yake hapo. Mara naomba mama 500, nampa 500, naenda kununua kigali, anakuja anatengeneza, mama naomba 500 ingine, naenda kununua sambusa si nini, nampa. Naona anakuja na simenti.
Na hizi ndio ndoto za Ridhiwani endapo akipewa uhai kufikia umri wa mtu mzima.
Mimi nikiwa mkubwa nataka niwe injinia mkubwa ni hapa Tanzania nzima, tengeneze barabara za mikoa, vijijini. Natamani yani nisome shule, lakini sio za hapa Kibaigwa, wanifundishe vitu yani vya injinia, yani kutengeneza barabara, kuna ndio hivyo.
Mjomba wake Asheri naye akatia neno kuhusu nini hasa kilimsukuma kufikia uamuzi wa kumrekodi na kusambaza video ya mpwawe.
Akasema mimi niko busy hapa. Nikamwambia mjomba, natakiwa twende gereji, mbona una nani? Lakini wakati na anamhoji pale, kuna kitu kiliniingia akilini, hii shughuli anayoifanya mbona sio ya kawaida. Basi hata hivyo nikachukua video, yani bila hata kutegemea, yani kwamba nilivutiwa ile kazi aliyokuwa anaifanya, nikajikuta nimeichukua ile kazi.
Ama kwa hakika riski ya mtu iko mikononi mwa mtu, kwani hatua hiyo ya mjomba ndiyo hatimaye ilifanikisha Ridhiwani kuonekana kiasi cha kufikia hatua ya kukutana na waziri. Zaidi ya kuahidi kusaidia masomo yake katika shule za nje ya Kibaigwa, Waziri Ulega alimtembeza mtoto huyo katika baadhi ya maeneo ambayo awali mtoto huyo alikuwa akiyaona kwenye television kama vile Azam TV tu. Aurelia Gabriel, Azam News.